Polisi wetu pamoja na pongezi zote tunazo hapo, kuna maeneo ambayo wanatupa kero. Unaanza na king'amuzi, basi akimshika mmoja mwenye 90 yatapita magari hata 20, wote wanaonyeshwa king'amuzi 90 tu, 90 hiyo hiyo haibadiliki, wanaonyeshwa hiyo hiyo. Kama hivyo ving'amuzi vibovu vikatengenezwe au vinunuliwe vipya. Lakini lingine wana mchezo wa kujificha hawa, utaona tu ghafla kakurupuka kwenye mihogo. Sasa wewe bwana shamba, huko kwenye mihogo ulifuata nini? Kaa barabarani tukuone, kama kuna tatizo tusimame tukwambie, bwana tusaidie hapa. Kuna mwingine anamtaka trafiki amuulize hivi kutoka Gairo mpaka Manyoni kilomita ngapi? Lakini yeye yuko kwenye mihogo, ghafla tu anaingia, ili mradi tu uvushe spidi. Lakini lingine wana ucheleweshaji usiokuwa na sababu. Wanaweza akasimamisha mabasi ya abiria, maroli, manini, afu mwenyewe anakaa anachati pale, anasubiri dereva au konda atoke amfate pale akamuulize. Sasa mnawatia hasira Madereva, wakitoka pale wanatoka spidi, matokeo yake tunasababisha ajali mbele. Ni afadhali anapomsimama aongee naye pale pale, wamalizane pale pale, kama kuendelea na safari aendelee, kama ni kumwandikia amwandikie, badala ya kumsimamisha muda mrefu na kumpotezea muda. Lakini kuna matrafiki wako wengine walevi, asubuhi tu wanalewa. Mimi nimekutana nao Morogoro, kanisimamisha, nimesimama, kaniuliza hii namba ya wapi? Nikamwambia hii namba usajili wa Zanzibar. Akauliza nitajuaje kama Zanzibar? Dereva wangu akamjibu akamwambia si unaona bendera hiyo ya mbunge? Ananiambia bendera hata mimi ninayo kiunoni. Lakini kutokana na harufu yake nilivyomsikia nikajua mlevi, nikamwambia achana naye tuondoke. Umeona? Sasa walevi kama wale mwangalia asubuhi asubuhi, sio mnawapangia kazi huko barabarani, wanatuletea vituko.